Wengine wako maofisini humu lakini wanatoa taarifa kwamba pana bosi hapa kapiga, kafanya ufisadi, kafanya hiki, kwa sababu serikali sio ya mtu mmoja. Serikali ni ya sisi wote. Mmoja kati ya sisi akiwa anatoboa mtumbwi, lazima tutoe taarifa. Lakini sehemu ya pili ya kanuni hizi ni ulinzi wa mashahidi. Ulinzi wa mashahidi, witness protection. Kwenye ulinzi wa mashahidi lilikuwa ni eneo ambalo tumelegea legea kidogo, hasa katika mfumo wa haki jinai. Hapa tumekopa au tumeazima viwango vya kimataifa vya ulinzi wa mashahidi. Kuna wakati shahidi anashindwa kwenda mbele kutoa ushahidi akihofia madhara ya yeye kutoa ushahidi, kwamba akishatoa ushahidi ule dhidi ya mtuhumiwa huyu, mtuhumiwa mwenyewe mbabe, je, akirudi mtaani atakuwa salama? Ndipo hapa swala la ulinzi kwa mashahidi au witness protection.
Hii pamoja na kanuni hizi zinaweka utaratibu wa kisheria wa kuwatambua, wa kuwalinda na kuwalipa fidia na zawadi watoa taarifa na mashahidi. Taarifa na mashahidi ni watu muhimu katika mnyororo wa haki jinai. Hawa ni watu muhimu sana katika mnyororo wa haki jinai, kwani taarifa wanazotoa zimekuwa zikiwezesha kufichua uhalifu kwenye jamii, na mashahidi nao wamekuwa wakiongeza ufanisi katika uendeshaji wa mashauri ya jinai. Na umuhimu wa watoa taarifa na mashahidi, ndiyo maana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria ya watoa taarifa za ulinzi na mashahidi mwaka 2016.